Ni siku nyingine tena mtazamaji, mimi ni Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC kukuarifu habari za kitaifa na kimataifa kutoka pembe yote ulimwenguni. Jimbo la Kasai DRC lataabishwa na njaa. Wabunge wa Marekani watofautiana kuhusu Rais Trump kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini. Na leo tunaanzia DRC ambapo zaidi ya watu milioni 1 kutoka jimbo la Kasai, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walitoroka makazi yao kufuatia mapigano yaliyozuka tangu mwaka jana kwenye jimbo hilo. Hali hiyo ni moja tu ya janga la kibinadamu linalokumba DRC, ambapo mkuu wa huduma za dharura wa Umoja wa Mataifa ameonya wiki hii kwamba raia katika nchi hiyo milioni 13 wanahitaji msaada wa dharura na watoto milioni 2 wamekumbwa na utapiamlo. Kutoka chumba chetu cha habari tuungane sasa na mwenzangu Patrick Nduwimana kutuarifu zaidi.
Mwathiriwa mdogo kabisa wa janga hili ni Georgeta mwenye uzito wa kilo 7, ikiwa ni chini kabisa kulingana na watoto wa umri wake. Wauguzi wa Kananga wanasema Georgeta na hali mbaya ya utapia mlo. Wanamgambo wa Kasai walianza kupambana na wanajeshi wa serikali mwaka jana na hivyo kumlazimisha Georgeta na familia yake kukimbia na kuwa wakimbizi, anasema mama yake Suzane Lukaji.
Tulikimbia hadi msituni, akawa mgonjwa, hakuweza kula na akawa na homa, na tuliishi msituni kwa miezi 6.
Georgeta, mmoja kati ya zaidi ya watoto 50,000 waliotibiwa mnamo mwaka mmoja uliopita na shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF na mashirika mengine ya misaada. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yameomba kiwango kikubwa cha msaada kuwahi kuombwa cha thamani ya bilioni 1 milioni 700 dola za Marekani kwa ajili ya Kongo na sehemu kubwa kwa ajili ya jimbo la Kasai. Lakini Oscar Butrageno, mratibu wa huduma za dharura za UNICEF huko Kasai, anasema hadi hivi sasa wamepokea msaada mdogo sana kutoka wafadhili.
We estimate that 850,000 children were affected.
Tunakadiria karibu watu 150,000 wameathirika. Kwa hivyo hii ni hali mbaya sana. Watu wengi wangali wanaishi katika makazi ya muda, hawawezi kurudi nyumbani kwao, hawawezi kwenda kuanza kulima mashamba yao.
Wafanyakazi wa afya wa jimbo hilo wanasema hawajapata kushuhudia hali mbaya kama hii. Ingawa sehemu kubwa ya jimbo la Kasai haijapata kuwa na utajiri mkubwa kabla ya mzozo huu. Hata kabla ya kuzuka kwa mapigano, wafanyakazi wa huduma za dharura walikadiria kwamba zaidi ya nusu ya watoto wa jimbo hilo walikuwa na hali mbaya ya utapia mlo.
Si la communauté internationale.
Ikiwa jumuiya ya kimataifa itatuletea msaada, tutafurahi sana na itatusaidia.
UNICEF inaonya kwamba karibu watoto 400,000 chini ya miaka 5 wanaweza kufariki mwaka huu kutokana na hali mbaya ya utapia mlo ikiwa shirika hilo halitapata fedha zinazohitajika kuwasaidia watoto na wakazi wa Kasai. Patrick Nduwimana, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana Patrick Nduwimana. Na kundi la wanamgambo wa Boko Haram huko Nigeria limewarudisha karibu wasichana 100 waliotekwa nyara kutoka shule ya bweni mwezi uliopita katikati ya mji wa Dapchi na kuonya kwamba msiwapeleke tena binti zenu shuleni. Mmoja wa wasichana hao anasema wengine hawakurejea nyumbani kwa sababu walikufa. Anasema watano kati yetu walikufa. Wale waliokufa hawakuuawa na Boko Haram, walikufa kwa sababu ya tabu na msongo wa mawazo vilivyowachosha na kuwadhoofisha. Waziri wa habari wa Nigeria Lai Mohammed amesema wasichana hao walitekwa Februari 19 kutoka kwenye shule zao. Ameongeza kuwa wasichana 100 waliachiliwa kufuatia pia msaada wa wanafunzi, marafiki na hakukuwa na masharti wala mabadilishano ya pesa. Miaka 4 iliyopita kundi hilo la Boko Haram liliwateka wasichana 276 kutoka shule ya bweni kwenye mji wa Chibok. Kuna zaidi ya wasichana 100 bado hawajulikani walipo, jambo lililozua ushawishi wa kimataifa.
Wana
Chama wa upinzani wa Peru wanatarajiwa kufanya maamuzi iwapo watakubali hatua ya kujiuzulu kwa Rais Pedro Pablo Kuczynski au waendelee na mchakato wa kupiga kura ya kutokuwa na imani naye ili kumwondoa madarakani kwa lazima. Rais Pedro amekuwa akishinikizwa ajiuzulu kutokana na madai ya kujaribu kutafuta uungwaji mkono wa mbunge ili kuepuka kura ya kutokuwa na imani naye. Kamanda wa polisi wa Austin, Texas, Brian Manley amesema kwamba mshukiwa wa mashambulizi ya mabomu aliacha video yenye urefu wa dakika 25 iliyorekodiwa kwenye simu yake kabla ya kujiua wakati polisi walijaribu kumkamata. Kando na mshukiwa huyo kwa jina Mark Conditt kueleza jinsi mabomu 6 alivyoyatumia yalivyoundwa, mkuu wa polisi Manley hakutoa taarifa zaidi kuhusu mshukiwa kukiri kwamba alitekeleza misururu ya mabomu katika mji huo. Maafisa wameonya kwamba huenda kuna mabomu ndani ya mji huo, lakini kueleza kwamba vifurushi hivyo havitasababisha hatari kwa umma. Na rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutangaza kanuni za biashara dhidi ya China kwa kile amekitaja kama wizi wa haki miliki ya Marekani, hatua ambayo huenda ikafufua vita vya kibiashara kati ya Marekani na China. Hatua hizo za kibiashara zitahusu kuongeza kwa ushuru kwa mabilioni ya dola kwa bidhaa kutoka China na zinatangazwa kufuatia tetesi za Marekani kwamba China iliiba utaalamu wake wa kiteknolojia na kuutumia katika viwanda vyake.
Naam, na sasa tuangalie taarifa nyingine huko Tanzania ambapo Benki ya Dunia imeipatia nchi hiyo dola milioni 300 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji katika maeneo ya vijijini, ikiwa ni jitihada za kusaidia malengo ya maendeleo endelevu chini ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, wakati fedha hizo zikitolewa, asilimia 30 ya miradi ya maji nchini humo haifanyi kazi na mingine imekufa kabisa, hatua inayozorotesha jitihada za serikali za kuwapatia maji wananchi. Idi Uwesu anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Taarifa ya hali ya upatikanaji wa maji nchini Tanzania iliyotolewa na Benki ya Dunia inaeleza kuwa asilimia 25 pekee wa Tanzania, takriban milioni 55.6, ndio wenye uwezo wa kupata vyanzo vya maji majumbani mwao, huku asilimia 48 ya watu wote ndio wanaopata maji katika vyanzo ambavyo hutumia dakika 30 kuvifikia.
And improved access to
Mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia hapa nchini, Bella Bird, anasema takwimu hizi huenda zikabadilika kama usimamizi wa fedha za miradi ya maji zinazotolewa utakuwa mzuri na kuleta matokeo chanya kwa taifa hili ambalo ni la nne kwa idadi kubwa ya watu kusini mwa jangwa la Sahara.
for the citizens of Tanzania, not only today's generation. For all of these goals to be implemented effectively, there's also
Ili malengo haya yote yaweze kutekelezwa kikamilifu, pia tunahitaji mfumo thabiti wa kitaasisi katika ngazi zote za serikali hadi kwa jamii, ili kusimamia miradi hii, kuiwezesha kuwa na tija. Kunajua waziri ana mbinu nzuri katika hilo.
Licha ya uwepo wa vyanzo vya maji ikiwemo maziwa na mito, mabadiliko ya tabia nchi na utendaji mbaya wa wataalamu wanaopewa kufanya shughuli za utafutaji wa maji ni baadhi ya masuala yanayokwamisha jitihada za serikali kuwa na rasilimali maji endelevu, hali inayoelezwa kuzorotesha shughuli za maendeleo kutokana na matokeo hasi ya kukosekana kwa maji hasa vijijini.
Tutajaribu kuelimisha wenzetu wanaoishi kwenye yale maeneo ili kubadilisha economic activity zao. Kuna mtu yeye kazi yake anakata msitu, tunasema hapana.
Kwa mujibu wa ripoti hii, ongezeko la watu inaonekana kuwa changamoto mpya inayotishia rasilimali ya maji. Kwa sasa kila Mtanzania anaweza kupata mita za ujazo 1800 za maji, lakini endapo hazitafanyika jitihada za makusudi, ujazo huu utapungua hadi kufikia mita za ujazo 1500 ifikapo mwaka 2030, kiwango ambacho kitakuwa chini ya viwango vya Umoja wa Mataifa na kuzima matumaini ya kutimiza malengo ya maendeleo endelevu Tanzania. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema takriban watu 5,000 wamekimbilia Kenya kutoka Ethiopia kwenye mji wa Moyale baada ya shambulizi la bunduki lililofanywa na wanajeshi na kuua raia 9. Shirika la habari la serikali la Ethiopia limesema wanajeshi waliwaua raia 9 Jumamosi karibu na mji huo baada ya kuwachanganya na wajumbe wa kundi lililopigwa marufuku la Oromo Liberation Front waliokuwa wanajaribu kuingia kisirisiri nchini humo.
Takriban wakimbizi 5,000 waliwasili Moyale, wengi wakiwa wanawake, kina mama wajawazito, wagonjwa, wazee na watoto. Hali ya dharura ya miezi 10 iliyotangazwa na serikali Oktoba mwaka 2016 ilichochea ghasia nchini humo zilizosababisha vifo, pia watu kujeruhiwa na mali kuharibiwa. Na hakuna uhaba wa mifuko ya plastiki katika mji wa Lagos nchini Nigeria, mji unaokabiliwa na uchafuzi mkubwa wa mazingira na unatoa tani 9,000 za uchafu kila siku. Kiasi cha mifuko ya plastiki milioni 27 ikiwa imetupwa kando kando ya barabara. Mjasiriamali katika mitindo ya mavazi nchini Nigeria, Olayemi Samson, anatumia mifuko ya plastiki inayotumia kuwekewa maji kutengeneza mitindo mipya ya mavazi, hasa ya kujikinga dhidi ya mvua. Anasema, najua kwamba takataka hizi zinaporundikwa pamoja zinasababisha mafuriko yanayosababisha vifo na uharibifu wa mali. Nilihisi kwamba ni vyema kuchukua hatua za kuzuia hayo, anasema Olayemi Samson. Olayemi anapata kiasi kikubwa cha mifuko ya plastiki hasa kutoka hotelini. Pia anatumia msaada wa wanafunzi wa shule kukusanya mifuko hiyo. Lakini sio watu wote wana imani na anachokifanya. Baadhi ya watu kama Emmanuel Itinyi wanasema kwamba hawawezi kutumia bidhaa zinazotengenezwa na Olayemi kwa sababu mifuko ya plastiki anayotumia ni michafu na sio mizuri. Vile vile hawawezi wakakubali vitu anavyoweza kutengeneza. Lakini Olayemi anasema kwamba wanapopinga kazi yake, baadaye wanageuka na kuwa wateja wazuri. Biashara yake hata hivyo haijaanza kumletea faida, lakini ana imani kwamba itawapa motisha vijana ili kuanzisha mbinu bora zaidi za kutunza mazingira. Na tukitupia jicho siasa za hapa Marekani, wabunge wanatofautiana kuhusu hekima ya Rais Donald Trump kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kwa mazungumzo juu ya kuondoa mvutano uliopo kati ya nchi hizo mbili kuhusiana na mpango wa silaha za nyuklia wa Pyongyang. Tuungane sasa na mwenzangu BMJ Muridhi kutoka chumba chetu cha habari kutuarifu.
Huo utakuwa ni mkutano nadra kufanyika katika kipindi cha kizazi kizima na nafasi kubwa ya kuepusha vita vya nyuklia. Sasa inategemea unazungumza na mbunge gani juu ya suala hilo. Kuna wabunge wenye matumaini kama Senator Republican Lindsey Graham.
My view is go big. Let's end the Korean War.
Mtizamo wangu ni kuchukua hatua kubwa kabisa kumaliza ugomvi wa Korea. Ninaunga mkono mchakato huu. Nadhani rais kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini ni nafasi nzuri ya mwisho kuepusha vita.
Wengine kama Senator Republican John Kennedy hawana matumaini.
I'm not certain that the president ought.
Sina hakika kama rais anabidi kukutana mwanzo na Kim Jong Un. Sidhani kama ninataka kuchukulia kwamba yeye ni rais wa Marekani, hivyo anaweza kufanya jambo hilo.
Senator Kennedy haoni nia njema ya Kim kusitisha programu yake ya nyuklia au kama atatii makubaliano ya kusitisha mpango wa zana za atomic. Pia anahoji jinsi usitishwaji huo wa programu za nyuklia utakavyokaguliwa iwapo makubaliano yataafikiwa. Wakati huo huo, Wademokrati wengi wanahoji ikiwa utawala wa Trump uko tayari kwa mkutano huo muhimu wa viongozi kufanyika kuhusu kuondoa kwa silaha za nyuklia tangu rais wa zamani Ronald Reagan kukutana na mwenzake wa Urusi Mikhail Gorbachev mnamo miaka ya 80.
And we're talking about the highest level, life and death.
Tunazungumzia majadiliano ya kiwango cha juu kabisa, majadiliano ya nyuklia ya kufa au kupona katika enzi hii mpya. Na hatuna waziri wa mambo ya nje, hatuna viongozi. Tuna mashaka kuhusu mshauri wa usalama wa kitaifa wa rais. Utawala huu uko katika hali ya kuyumbayumba.
Mwezi ujao Seneti inatarajiwa kupiga kura kuidhinisha au kupinga uteuzi wa waziri wa mambo ya nje ambaye ni mkurugenzi wa sasa wa idara ya ujasusi CIA Mike Pompeo. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini havijathibitisha iwapo mkutano kati ya Trump na Kim unajadiliwa kwa wakati huu. Iwapo kuna mashauriano ya awali yanayofanyika, basi yanafanyika kwa siri kati ya utawala wa Trump na Pyongyang. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana kuwa nasi siku ya leo. Tuonane tena kesho.